Hapo aliposema mwalimu kwamba baada ya kuona matokeo ambayo hawa vijana wanayafanya na maana ukija hapa tuna trace pia maisha ya nyumbani kwao, kwa tukaangalia pia kule wakitoka hapa kule wanakoenda wanafanya nini. Baada ya kuona hizo hali zote, ndo tukasema sasa tuje na mkakati pia wa kuwasaidia na wazazi wao au walezi wao ambao wanaishi nao kule. Ndo tukasema kwa hatua ya awali tulianza na ushonaji, lakini tunapoelekea tutawaleta na useremala pamoja na uchomeleaji kule. Lengo hasa ni kuhakikisha na wao wanapata knowledge. Kama walikuwa hawana kazi za kufanya, lakini akipata ufundi wa ucherehani anaweza akajiegesha kwa mtu huko akawa anajishonea na kujipatia kipato. Ndio lengo hasa mahususi ya wazazi kuletwa kwa ajili ya kujifunza. Mafunzo haya tunaendesha bure kwao, hawatozi kitu chochote. Zaidi wao tunawahitaji tu uwepo wao na utayari wao, na tunawalipia nauli ya kuja na kurudi ili wasipate usumbufu kutokana pia na hali zao za kimaisha. Kwa hiyo nitaka pia niliweke hilo li.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuwa naomba kuuliza, wakishona hizi wanavipeleka wapi?
Jamani, si pale dukani tulipotoka
Dukani.
Yaani vikishakamilika kama wameshona kimekaa vizuri sasa kwa ajili ya kuuzwa, ndio kinaenda pale, na pale tumeweka kwa mahususi kwa ajili ya wageni.
pale,
Hapa tunatembelewa na wageni mbalimbali, kwa wanapokuja huwa tunauzia pale, lakini kwa mkakati wa baadaye ambao kama tutakuwa tumeshajikuza zaidi, tunaweza tukafungua showroom mjini kwa ajili ya kuvitoa hapa na kuvipeleka mjini kwa ajili ya kuviuza.
urahisi wa sawa sawa.
Lakini chumba kinachofuata ni ufumaji.
CCM oye!
Hapo wanaingiliana pale, ndo wanafuma zile vikoi na nini vinapatikana pale ndani.
Sawa jamani, sisi tunawashukuru watoto, tunawapongeza sana, lakini sana sana tunawapongeza kwa kweli mkurugenzi pamoja na timu yako yote kwa jinsi mnavyotoa elimu nzuri kwa watoto. Kwa hiyo na wewe siku una kitambaa chako njoo tu, si ruksa unaleta.
Wanaleta.
Unakuja kupimwa vizuri, unashonewa, kuna mishono ile pale imemwagika, kuna koti, kuna nini. Yaani kwa kweli watoto wako vizuri. Hongereni watoto wangu. Someni, sawa? Hii hata ukirudi nyumbani wewe, hii ni ajira yako. Unaelewa? Ukikaa nyumbani ukitoa cherehani yako hapo nje ukosi hela ya kula. Sisi moyo. Hongereni sana. Shangaa tunawaletea na watoto hapa.
Ukanda huu pana
Naomba CCM oye!
Oye.
Jamani, tumeona kazi za mikono, tumeona kazi za mikono za watoto wetu wanafanya vizuri.
14 vinakuwa 20. Mimi ndo nasema 14.
Naomba sasa, tumeona tuendelee kuwatafutia soko. CCM huwa mara nyingi tunakuwa na event zetu, mratibu wa kituo tutakuwa tunakuomba unaleta
Kitambaa vile ambavyo viko pale.
Ambao ziko lakini bado zinatakiwa ziongezeke.
ili wazazi waweze kununua.
Sawa.
Kusema viko tayari
Tukiwa na mikutano yetu ya chama tutakuwa tunawataarifu mnaleta kazi za mikono za watoto ili wachangie mzunguko wa kazi hii.
Huyu atakuwa anaelezea. Rose.
Tunawashukuru watoto wetu wazuri, hongereni sana kwa kazi nzuri.
Twende kwenye gari hapo. Mwalimu, hapa ndipo kwenye shanga zote zinazotengenezwa humu.
Karibuni sana. Karibuni. Karibuni sana. Hili ndio darasa la shanga na ufumaji.
Tena waliotengeneza wenyewe wadogo wadogo, angalia huyu anavyotengeneza ile pochi.
Wadogo. Ona na huyu. Karibuni.
Jamani hongereni.
Na hawa ndo wanafunzi. Haya, mwalimu, kazi ni kwako.
Nao ni wafumaji na wanachokifuma watatueleza wenyewe kwa huyu. Tueleze unafuma nini hapo?
Unafuma sweta.
La aina gani? Waonyeshe unavyofuma.
Hebu tuoneshe unavyofuma moja.
Na wewe tuonyeshe unafuma nini eti? Naomba muangalie kwa kule, kwa chini ndo naliona.
Kwa chini ndio unaliona eh?
Kwa kule ndo naona. Darasa letu dogo.
Ah, sawa. Hebu nenda tena upande wa pili.
Na zile kule shanga.
Shingoni.
Vya shingoni, vya
Jamani hongereni, itabidi siku moja kina mama tujipange tufanye shopping huku.
Na mikoba wanaotengeneza kama ule pale walishaanza bado hawajamaliza.
Ule pale nyuma.
Ila tukimaliza tunaenda